Mimi nichukue fursa hii kushukuru kwanza uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa hatua za haraka mlizochukua, lakini mkishirikiana na Wizara ya Afya kwa kwenda kwenye eneo la tukio na kutoa watu na kujua wale walioumia sana, mkawaharakisha wakaletwa hapa, wengine wakabaki Bahi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanywa usiku kucha, kwa sababu mpaka saa 7 usiku ndio tumejua eneo la tukio watu wote wameshaondoshwa, lakini madaktari wamefanya kazi mpaka asubuhi ya kufanya operation na kuhudumia wale wengine. Nimezunguka wodi zote 4 na kwa kweli wagonjwa wote wanaendelea vizuri, ukiacha walioumia mikono kuvunjika nini, ambao wote wameshashughulikiwa. Sikuona mgonjwa ambaye yuko mahututi, hakuna. Wagonjwa wote wanashughulika vizuri, wengine wanalalamika kifua na mgongo, lakini vipimo vinaonyesha kwamba hawana maumivu ya ndani, ni maumivu yale ya kutisika tisika miili. Lakini kuna wale ambao ni 6 kwa wanawake ambao wamefanyiwa operation za miguu na mikono. Mmoja analalamika kichwa, lakini hana uvunjifu wa kichwa ndani, ni mpasuko tu kwenye kichwa kwa juu. Kwa hiyo nishukuru sana jitihada zilizochukuliwa na shirika la reli, lakini uongozi wa mkoa na uongozi wa hospitali na madaktari wote kwa ujumla na Wizara ya Afya. Hali inaendelea vizuri tumeona, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, hatua za kuwaondosha wale wengine kuendelea na safari zimeshachukuliwa, na kwa wale watakaopona hapa basi serikali ya mkoa pamoja na Wizara ya Afya na shirika la reli watakuwa tayari kuwahudumia na kuhakikisha wanarudi nyumbani salama. Kwa ujumla nishukuru hatua zilizochukuliwa, nasi serikali tuko pamoja kwa lolote lile litakalotokea katikati, basi tuko pamoja na tulishughulikie kwa pamoja. Asanteni sana.